Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, tega sikio, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, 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 sauti ya hamasa. Sauti.
Kwa jina naitwa Magreth, natokea Karatu, chini ya organization inaitwa JS Foundation na KSDI. Ni mtaalamu wa bidhaa za mlonge. Leo tuko hapa, tumekuja Dar es Salaam na tumekuja kwenye exchange program na taasisi ya Fasdo Tanzania. Exchange program ya leo tumekuja kuwaeleza kina mama wenzetu vikundi vya ambavyo viko chini ya Fasdo kuhusu mlonge na bidhaa za mlonge. Session yetu ya leo ni mapishi ya mlonge. Pishi letu la kwanza leo tunapika mboga ya mlonge ambayo tumechanganya na nyama. Hapa jikoni tuna viungo vyetu vinaendelea kuiva, viungo vya mboga, alafu tutatia mlonge, lakini pia baadaye tutatia nyama na viungo vingine hivyo. Kwa nini tumekuja kwenye exchange program ya mapishi ya mlonge? Mlonge ni mti ambao unafahamika sana. Hivyo basi, kwa kutumia mboga hii tunayoipika, mtumiaji wa hii mboga au mlaji wa hii mboga atakuwa anakula hii mboga, sio tu ni mboga bali pia ni kirutubisho mwilini kwake. Inakuwa ni kirutubisho kwa namna gani? Mlonge unasifika kwa kuwa na vitamini nyingi ikiwemo vitamin A, vitamin C, potassium, calcium, minerals. Vyote hivyo unavipata ukitumia mlonge. Yaani unapotumia mboga hii peke yake unakuwa umepata vitu hivyo kwa mara moja. Lakini pia mlonge una sifa ya kunyanyua kinga ya mwili. Unapokuwa umetumia product ya mlonge unakuwa umenyanyua kinga yako ya mwili. Jikoni viungo vyetu vinaendelea kuiva. Tunaweza sasa tukaanza kwa kutia nyama. Tunaweza tukatia nyama yetu ikaendelea kuiva. Nyama itakuwa na mchuzi mchuzi. Tumetia nyama yetu inaendelea kuiva pamoja na viungo ambavyo tulikuwa tumeshavitanguliza awali. Mboga ya mlonge ni rahisi sana kupika kama ambavyo tunapika mboga nyingine nyumbani. Tunapendekeza mboga ya mlonge itumike na watu wote. Unaweza akatumia mtu ambaye ni mgonjwa na mtu ambaye sio mgonjwa, watoto wadogo, yani watu wote katika jamii. Unapompatia mtoto mdogo ale mlonge ama mboga ya mlonge ama unga ya mlonge, unakuwa umemsaidia kunyanyua kinga yake ya mwili. Mwanao anakuwa haugui ugui kila mara. Lakini pia kama una mgonjwa nyumbani, ukimpatia chakula kilichopikwa na mlonge, unakuwa umemsaidia kunyanyua kinga yake ya mwili. Sasa unapokuwa umemsaidia kunyanyua kinga yake ya mwili, ina maana kwamba mwili wake unaweza ukapambana na maradhi. Ndio maana tunashauri sana watu wapande miti ya mlonge manyumbani. Mboga yetu inaendelea kuiva. Kwa maana hiyo sasa ninaweza nikatia mlonge, huu ndio mlonge. Ninaweza nikautia kwenye viungo vyangu vilivyoko jikoni pamoja na nyama kama mnavyoona, kama hivi. Tavikoroga ili viendelee kuiva. Huu ni mlonge pamoja na nyama na kuna viungo vingine, viungo vya mboga. Mlonge una mapishi mbalimbali. Sio lazima kila mara unakuwa unaupika mlonge na nyama. Unaweza ukaupika mlonge kama mlonge peke yake kama mboga. Lakini pia majani haya ya mlonge unaweza ukayapika kwenye chapati za maji. Kwa maana ya kwamba ukiwa umeshachanganya unga wako, mayai, maziwa, chochote kile unachotia kwenye chapati za maji, ukiwa umemaliza kuzichanganya, unaweza ukatia majani ya mlonge. Ukakoroga kwenye unga wako, ukaanza kupika chapati zako za maji. Mlonge unatumika sana kusaidia watoto wadogo ambao wamepata utapiamlo au wale watoto ambao wanakuwa na lishe duni. Ukiwapatia majani ya mlonge, ukiwapatia unga wa mlonge, unakuwa umewasaidia wale watoto kurejesha afya zao katika hali nzuri, wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo sisi mara nyingi kama taasisi ya JS Foundation na KSDI tunafanya kupita mahospitalini, tunaongea na madaktari, tunatoa elimu ya mlonge, lakini pia huwa tunatoa msaada kwa watoto wenye utapiamlo, tunawapatia unga wa mlonge, bidhaa za mlonge. Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo mlonge huu una faida nyingi sana.
Sana kwa afya ya familia zetu, sio tu kibiashara. Mlonge pia ni mzuri kwa faida zetu. Rangi ni nzuri, inanukia vizuri. Mboga yetu inaendelea kuiva. Baada ya dakika chache tutatia tui la nazi. Baada ya dakika chache tena mboga yetu inakuwa iko tayari. Mboga yetu inaendelea vizuri kama mnavyoona, mboga imeiva. Sasa tunatia nazi ili kuinogesha mboga yetu. Nazi hiyo baada ya muda mchache mboga yetu inakuwa imeiva tayari kuliwa. Nazi yetu tuliikuna awali wakati tunafanya maandalizi. Mboga yetu ya mlonge na nyama muonekano wake kwa sasa uko hivi baada ya kutia nazi. Mboga inaonekana tamu, inanukia vizuri, rojo yake nzuri. Mboga imelainika vizuri kabisa. Mara nyingi tunapopika mboga za majani hatushauriwi kuivisha mboga. Mboga ya majani inatakiwa isiive sana. Unapoivisha mboga ya majani unakuwa umeunguza virutubisho vingi kwenye mboga. Mboga yetu iko tayari, imeiva na nazi yetu imekolea, imenoga. Mboga hii inaweza kuliwa na ugali, mboga hii unaweza ukala na wali, unaweza ukala na chakula chochote vile kadiri wewe utakavyopenda. Hivyo basi zoezi letu la kupika pishi la mlonge na nyama kwa sasa limekamilika. Kama mlivyoona, tunashukuru sana sana wakina mama kwa kuonyesha interest kwenye kujifunza pishi la leo. Tuna imani pishi hili mmelielewa na mtalitendea haki. Mboga yetu ya leo sisi italiwa na wali. Wali wenyewe pia utakuwa ni wali wa mlonge. Kwa hiyo itakuwa baada ya muda wali wa mlonge utakuwa umeiva tayari kwa kuliwa na mboga yetu hii ya mlonge.
Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, tega sikio, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, sauti hiyo, sauti.